And this is what we were all been waiting for. Yes, I told you kwamba last last weekend Davido alikuwa hapa Dar es Salaam na tulikuwa tuna kitu kinaitwa Green Carpet ambapo watu walipita eneo hilo wakiwa wametupia kodi za designs mbalimbali. Na mimi nikasema basi isiwe kesi, nitamleta Anderson kutoka Clouds Digital ambaye kazi yake ni kushughulikia data kwenye mitandao ya kijamii. Tupige naye story mbili tatu. Event nzima ilikuwaje? Nani alivaa nini? Nani alipendeza? Nani alivurunda? Nani alisindikiza? Na mengine kibao. Stay here with me.
Hakati subara kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Wawaonaje wazazi?
Yeah. So kwenye hii show mi kitu changu ambacho kilinibamba kinoma noma ni kwenye performance ya Nandy.
Mm. Yes.
Unajua Nandy tumemzoea ana sauti fulani hivi matata akiimba, yani wanasema ile anamtoa nyoka pangoni and everything.
Mm.
Na mara nyingi nimemuonaga akienda na ile choreography yeye pamoja na dancers wake ambao wanacheza zile simple styles and everything.
Mm. Na dances wake. Yes.
Lakini kwenye hii show ilikuwa tofauti, yani ilikuwa inaamsha sio ya nchi hii.
Of course, yes.
Alafu palipo ni bambo, unajua Nandy I never knew anaweza na yeye akawa na mambo yale. Yani kaingia pale amsha yake ilikuwa si ya kitoto, yani mtoto mashallah.
Yeah.
Pa, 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 akapiga. Yani ingekuwa ile alisema she knew how to shake that. Yeah.
Mm. Yeah, I get you.
Anyways, tukitoka hapo mimi nafikiri turudi kwenye green carpet ambao sisi ndo tulikuwa tumesimamia mpango mzima, kuangalia watu walikuja wamevaa nini, kina nani.
Mm. Yes.
Nafikiri tuanze na presenters ambao walikuwa host, ambapo tulikuwepo niko mimi mwenyewe ya Lilian Masuka na of course na Shade Weris.
Yes. Lilian Masuka pamoja na Shade.
Wewe vitu gani ulivinotice vilivyotawala kwenye red carpet hii sana sana?
Yes. Kwanza niliona rangi nyeupe imetawala sana.
Ndio.
Ukiangalia watu wengi walikuwa wamekuja kama sio jeans nyeupe basi kiatu kitakuwa cheupe.
T-shirt.
Converse zilikuwa nyingi sana kama unakumbuka.
Yeah, of course nimeona watu wanavaa sana Convex, kulikuwa kuna Vans sana.
Yes. Yes.
Yeah.
T-shirt nyeupe zilikuwepo nyingi sana, rep jeans white zilikuwepo sana, short pants zilikuwepo.
Yeah. Ndio.
Simple naye alikuwa amevaa short pants full white, unajua?
Afu alivaa full white, afu Simple.
Yes.
Of course Simple ni kutoka kwenye Clouds Break, na alikuja, mimi nilipenda ile ni bold move.
Break.
Unajua bold move.
Yes.
Kwanza ni kwa mwanaume, alivaa full white, yani nguo zote nyeupe, shati ndani nyeupe, pensi nyeupe, socks nyeupe, viatu vyeupe, afu akamalizia juu koti ya pinki, ambapo unajua wanaume wengi sana wamekuwa wakiogopa kuvaaga rangi ya pinki mara nyingi, wakihisi kwamba rangi ya pinki labda ni rangi kwa ajili ya watoto wa kike.
Mm. Mm. Yeah. Nyeupe, vyeupe. Yes. Yes. Nafikiri pia hii inatokana na watu ambavyo wanawapokea.
Ndio.
Unajua tukishavaa nguo ya pink alafu ukipita sehemu mdada anakwambia, "Ai, mbona umevaa rangi ya kike?" Sijui unaelewa.
Yes.
Kwa hiyo unasema, ah, tunazinguliwa. Ngoja nisivae sasa, navaa tu t-shirt nyeusi, nyeupe, tumemaliza.
Lakini mimi nilifurahi kuona kwamba styles zinazotoka hapa Afrika zinaweza zikachanua hadi kufika huko mbele kwa wenzetu.
Nchi za nje, yes.
It was a very good initiative. Alafu sijui nikuonyeshe kidogo interview yangu na huyu msichana ilivyokuwa. Kwanza ilibidi nimuulize umevaa nini, shingapi na hivyo.
Hebu nionyeshe kwanza ili nipate povu. Yeah.
Director siko sababu fanya mambo.
Shingapi naweza nikasema kuanzia juu hadi chini, labda roughly, kwa mtu ambaye anataka kupata muonekano wako kama huu wa leo, kwa sababu umesema wewe ni a very simple girl, na najua kuna a lot of simple girls ambao probably wamependa labda nywele, wamependa nguo. Unaweza kuambia roughly, ili uweze kupata muonekano huu roughly, unatakiwa uwe na shingapi?
Sijapiga mahesabu, sikufikiria kama naweza siku nikaulizwa hivyo, lakini kwa haraka haraka nywele kama 60,000, blouse ni simple kama unaiona, hata 30,000 unaweza kupata. Hii nilinunua Woolworth, ni short nini, nilinunua Woolworth 60,000 na kama nakumbuka viatu sijui kama hata vinafika 40,000 hivi. Ni simple, ni simple simple tu, yaani sio kitu cha kusema ni.
Umeona sasa nilichokuwa nakwambia?
Ulikuwa unaniambia nini?
Umeona, angalia nywele zake, t-shirt alikuwa amevaa, hiyo pedo. Sasa hivi pedo hata watu hawavai, unajua eh?
Ile lakini sio kaptula,
Ah bana, no pedo ile.
lakini si unajua kuna zile watu wana zile mambo za kurudisha trend.
Even though Lakini sio kwa ule mmechisho wake ambao umeuona pale.
Lakini unajua yule dada amevaa brands, kaniambia pale vitu vyake kanunua kutoka Woolworth.
The thing is not about kuvaa brand.
But
Unavaa nini? Unaweza hata ukavaa kitu cha shilingi 500 lakini ukawa umependeza zaidi.
Me I feel like huyu dada alikuwa personally mimi niliona huyu dada alikuwa amependeza sana sana.
Nguo zake ni nzuri, lakini alivyozichanganya ni kitu kingine tofauti.
Yeah. Hata alivyochanganya zilikuwa sawa, maana ile ni ya brown afu ile kama ni kakish fulani brown na brown.
Yaani ukiangalia nywele alizokuwa amesuka na nguo alivyokuwa anavaa, yaani kama anaenda dukani kununua mafuta ya kula.
Ah, ah.
At least angepaka hata kapoda lili.
Nilikuwa nakwambia kuna watu ambao sisi ni team natural, hatutaki makeup.
Lakini wewe una kawanja
Ah, of course mi natural yangu ni ya wanja ndio.
sasa, umeona.
Ah, nawakilisha jamani, please.
Sasa yule basi kakuangusha.
No, hajaniangusha. Kuna watu hawapendi makeup.
Hata kama basi hata wanja, hata eyeliner unapaka kidogo uonekane.
Unatuvunja moyo, sisi watu ambao ni wa team natural.
Wakati mwingine natural inabidi uiachie misitu. Sijui unanielewa eh? Basi hata kapoda kapake. Unajua sawa nywele zake zilikuwa ni za kawaida, sawa.
Nywele zake zilikuwa ni nzuri sana.
Ni nzuri lakini zimeshazoeleka. Sasa kama ndo kaja kwenye show hivi, tukutana naye barabarani inakuwaje?
Anakuwa zaidi ya vile. Anyways, from that point of view, unajua kuna wimbo fulani ambao umekuwa ukitrend kinoma noma siku hizi na sense of style yake sio kwamba nielewa sana, kwa sababu naona kwamba wamechanganya vitu vingi sana, like styles za 90, modern style.
Yeah.
Yani nilishindwa kujua stylist wa hii video alikuwa na communicate nini kwa jamii, kwa sababu yani ina mchanganyiko wa vitu sana, lakini ni wimbo ambao naupenda. Melody, watu walioimba nani? Nikuimbie kidogo.
Yaani najifikiria hapa ni wimbo gani sipati picha.
Nikuimbie kidogo.
Yes.
Wacha niwaze, wacha nikufikirie.
Waze.
Sijakwambia ujimbie, una sauti mbaya. Anyways, this is the song ambayo inabamba in town right now na inafanya vizuri sana.
Yeah. Yes.
Na nafikiri wakati director Siko sana ikawa tuangalie wimbo kidogo, tukirudi tutakuwa tunaangalia wale performance walikuwa wamevaa nini hii siku.
We yako mapozi tu, sasa nikupeleke wapi? Basi imba ni.
Nani alibamba kinoma noma wewe unafikiria pale kwenye red carpet unaona alifuata theme kama ilivyotakiwa kwenda?
Nadhani kwa kufikiria tu haraka haraka.
Yeah.
Shilole.
Kabla tujaenda kwa Shilole, nafikiri Shilole tumfanye wa mwisho. Kuna watu tuliona kama kuna kina Vanessa.
Kina. Yes.
Vanessa, of course, Vanessa, Jux na Vikenzo pamoja na nani na Vikenzo ni Aika na Nahreel, asi walikuwa wanafuatana wale kila mahali wako pu, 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 pu.
Sasa Vanessa unazungumzia nini kutoka kwake? Aika na Nahreel, yes. Sana. Kama kumbikumbi.
Ya kumbikumbi walikuwa hawapo. Lakini hiyo sio kesi. Wewe kwa nini umeniambia kwa Vanessa nazungumzia nini?
Kwa sababu mara nyingi huwaga naendaga na simu.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo wewe Vanessa,
Yaani there is no special thing ambacho nakiona kwa Vanessa.
hebu naomba nielezee kwa yani ulikuwa unajua lazima hata kudisappoint au no special thing, sijaelewa.
Kwa yes, nilikuwa najua hawezi kunidisappoint hata kwa 1%. Sijui umenielewa.
Ndio.
Alafu ukija pia kwa Jux, watu wengi hata ukiangalia pale kwenye green carpet, vijana wengi walikuwa wanakuja wanasema wao wanamkubali Jux.
Jux kweli, yeah.
Sijui unanielewa. Kwa ile uoga mara nyingi anakaa kichwani anafikiria ni kesho nitokaje?
Ndio.
Nivae nini ili niwe tofauti na hao wengine ambao wananiiga mimi style yangu.
So tunaona combination ya Navy Kenzo, Vanessa pamoja walitendea haki event.
Vanessa na Jux. Yes.
Vanessa alivaa suruali nyeusi, akavaa kama crop top, akavaa boots, akavaa na kofia.
Yes.
Bebi wake na yeye akavaa jeans, akavaa t-shirt na hivyo. Lakini kuna mtu mwingine ambaye pia aliweza kuhudhuria, huyu alikuwa ni Irene Uwoya.
Oh yeah.
Irene Uwoya alivaa kiconcept.
Yes.
Ila nilikuwa mimi kuna kitu niligundua.
Kipi?
Nahisi kama ni uzito ulimzidi wakati anatembea au ni mwili, ila alivaa kawaida, lakini alifuata theme ya kiconcept na zile ukichangia na zile nywele za pink Barbie girl, like, yani aliua.
Yeah. Yes. Alikuwa anawaka.
Nahisi Irene kulikuwa kuna jambo, yani kama nilikuwa nikimuona amependeza na kila kitu, lakini akitembea yani kama kuna kitu kilikuwa kinamzidia uzito, ila alifuata
Wisi swaga. So swaga labda za kutembea.
Ah, of course na amebarikiwa. Inaweza ikawa, inaweza ikawa, inaweza ikawa.
Yes, ilikuwa ni swaga. Alafu kingine pia hapo hapo kwa Irene alikuwa na mtu ambaye ameongozana naye anaitwa Miriam Ismail.
Ah, okay.
Ni dada ambaye anafanyaga bongo movie.
Okay.
Yes, nilipenda muonekano wake. Alikuwa amevaa t-shirt kubwa hivi pamoja na yes, na raba.
Ah, na kikaptula hivi. Ah, alipendeza na raba, of course alifuata theme ya concert, of course walitokea vizuri.
Yaani nilipenda kiukweli. I was like yes, hii ndio inavyotakiwa kuwa.
Well, thank you For watching Storm. Kama una maoni yoyote hakikisha unatutumia kupitia contact details unazoziona hapo kwenye screen yako. Major shout out goes to Anderson for giving us his time. My major and super duper producer Faraj Kiarenda, the whole team. I go by the name of Lilian Masuka and I sign out.